Jina yangu ni Chiluke Ada. Sasa hiyo barabara vile imebomolewa, zamani kuna kibanda yetu, saa hii hatuna kibanda, unaweka tu bao chini, tingatinga na gari kikuja tunahama nayo. Mvua juzi juzi amenyesha, ameharibu sisi yote watu wa kibanda vitu yetu, nyanya ameenda na maji, makaa ameenda na maji, tunakulia tu shida mama. Hatuna serikali wanakusaidia sisi. Hiyo maji pia ni chafu, ipinu ipinu tu, saa yote tumbo tumbo tumbo, watoto na sisi tunaenda tu choo, tumbo kikubwa unakimbia tu kwa choo, hivyo tunakulanga shida. Sasa shida yako ukitoka nje ukimwambia mtu nani utakusaidia? Hakuna. Serikali itasaidia sisi, bora hiyo barabara ishe, harakishe.
Mimi naitwa Zaina Muhammad kutoka kijiji hapa nini Hazina Village. Hapa tumepata janga kubwa sana. Kusema kweli, Kenya yetu saa hii wakati hii tumepata janga mbaya ya njaa. Ile manyumba tuko nayo tunalea nayo watoto, tunafunga nayo, tunalipa na school fees ya watoto, wametuvunjia. Mimi mwenyewe nimenivunjia rumu nane nane hapa juu ya barabara, na barabara mwenyewe hawatengenezi. Nyumba imevunjwa, watoto wapate school fees, hata mpaka sasa mtoto kwa nyumba nimefukuzwa, sababu nalipa nayo na hata sina kitu kulipa nayo. Sasa tunasema ni serikali gani, tuko wapi sisi? Hata tujui tu hizi tunaelekea wapi, na tuko Mkenya hapa. Hii ndio nalea nayo watoto 17. Hii ni mambo. Hizi ni vitunguu. Ninashangaa zamani tunakaa kwa barabara tunauza. Sasa hii hata hatuna mahali pa kuuza. Kitu zamani tunamalizanga mapema, saa hii hata tunakanga hata mpaka saa 5 usiku. Sababu kila mtu ako na njaa, nani anakuja kununua kwako? Hakuna mtu ananunua kwako. Tunarudisha kwa nyumba, tunaweka kwa sufuria, asubuhi tunapashia watoto chai. Watoto angalau waende shule. Leo mambo imelala pamoja. Tuko na shida sana. Hata tunajiuliza tuko Kenya gani? Hata mpaka nasikia kulia baba. MC bunge hata ukiniuliza simjui na tumempigia kura na simuoni. Hakuna mtu anakuja tuambie sisi jameni, poleni. Hii ni mambo za serikali tu, hatuna uwezo. Hakuna mtu anajitetea na utaona. Sasa hata nikuulizwa ninapigia nani kura? Kura yangu naweza weka hata ikae kwa mfuko sababu anisaidii.
Ile kitu inatendeka, kitu ya kwanza, makajana wanasema wanatengeneza hii barabara, nafunja manyumba, nabomoa barabara, na watu naumia, laga akikunja naenda mpaka huko mwisho kwa polisi, na hakuna mahali watu napita. Na hiyo barabara ikijaa, unaona vile inapitwa, angalia huko mahali pale ni mawe. Sasa mtu naanguka hapa, anaingia kwa mawe anavunjika. Mimi nilianguka pale jioni saa 1, sababu barabara imejaa maji, tunapanda hii mawe hivi kona moja, nikatereza nikavunjika. Kwa hivyo wale walikuwa wanachukua contract, sijui walienda wapi, sijui walikula pesa, hatujui. Serikali inafaa kutuangalia sisi, tafadhaleni.